Kutokana na wimbi kubwa la wananchi kuwa na mwamko wa michezo Zanzibar, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF imeona umuhimu mkubwa kuanzisha tamasha la mpira wa miguu litakalojumuisha timu mbalimbali ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja, ambayo pia itatoa fursa ya kuwaunganisha wananchi hao. Michuano hiyo inatarajiwa kuanza rasmi tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka huu na kutarajiwa pia kumalizika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu. Michezo hiyo itachezwa ndani ya viwanja mbalimbali ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Katika hafla fupi iliyowakutanisha viongozi wa ZSSF pamoja na wawakilishi wa majimbo na vilabu 9 vitakavyoshiriki mashindano hayo, ambayo ni Chaani, Nungwi, Kijini, Mkwajuni, Bumbwini, Donge, Tumbatu, Mahonda, Kiwengwa na timu ya ZSSF. Mkurugenzi uwezeshaji wa ZSSF amesema lengo kubwa ni kuwaunganisha wananchi mbalimbali kupitia njia mbalimbali ikiwemo michezo, pamoja na kuwataka wananchi wote hasa wajasiriamali kujiunga na mfuko huo ili kunufaika na mafao yanayotolewa pale mtu atakapokuwa hana uwezo tena wa kufanya kazi na kujitafutia kipato.
ZSSF haiwezi kufanya kila kitu yenyewe, lakini kuna watu katika jamii tayari wana harakati kubwa na wamejipanga vizuri. Kama hii leo tunaona ZSSF wanawajua timu kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye majimbo. Kwa hiyo kwa kupitia wao na njia ile ZSSF inaungana nao pamoja kuwapa nguvu katika pirika zao. Na huo ndo mfumo ambao mfuko wa hiari utaendelea kuifika jamii moja kwa moja kupitia taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na ile jamii husika. Hifadhi ya jamii ni haki ya binadamu. Kweli unavyojua ujana una ghururi. Ukijiona mjana utajiona una nguvu, unajikuta mzima, unacho kipato leo, lakini kwa kweli pale unapokuwa mtu mzima tunaona wazee wengi wanafika kudhalilika, wengine wanakuwa wanapata shida nyingi sana katika maisha. Kwa hiyo hifadhi ya jamii inamlazimisha mwananchi kuweka akiba kwa ajili ya maisha ya mbele. Kwa hiyo hii ni jambo la msingi kwa kila mtu na kila mtu lazima aingie katika mazungumzo haya. Maisha yameendelea, tunazungumza sio tu mfuko wa lazima bali mfuko wa hiari. Na mfuko wa hiari kima chochote tunapokea kuanzia 5,000, 10,000, wewe mwenyewe unajipangia. Ndio maana tunapenda kuita pia ni upato wa hiari. Ukipata baada ya miezi 6 utapata pamoja na faida ambayo ZSSF imewekeza. Kwa hiyo fedha yako haitopotea bali utakuwa umekuza, na kile ambacho utakiweka kwa ajili ya uzeeni pia una uwezo wa kupata pensheni na vile vile unaweza uwezo wa kumsomesha watoto wako. Kwa hiyo kwa kweli ni mfuko ambao una faida kubwa na tunajitahidi katika kuutangaza na tunaamini kwa kupitia mambo kama haya jamii watazidi kuelewa.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha soka mkoa wa Kaskazini Unguja amesema amefurahi sana kupata bahati hiyo kwenye mkoa wake, kwani mkoa wa Kaskazini Unguja ndio mkoa ulioanzisha michezo hasa wa mpira wa miguu, pamoja na kuahidi kombe la mashindano hayo litabaki ndani ya mkoa wa Kaskazini na sio kuchukuliwa na timu ya ZSSF.
Kutambua umuhimu wa mkoa wa Kaskazini Unguja katika masuala ya michezo, kwani Kaskazini Unguja ndio source au ndio chanzo cha vipaji vya Zanzibar hii.
Unakubali kusini? Kusini hapingi kwa kweli.
Hivyo tunashukuru kwa kuletwa haya mashindano ndani ya mkoa wetu, na sisi tunasema kwamba tutacheza mpira na vile vipaji vinavyohitajika basi vitaonekana katika majimbo yetu ya Kaskazini, na mtajenga imani na sisi kwamba Kaskazini ndiyo mpira ulikoanzia. Kwa hiyo mikoa mingine inafuata hayo.
Umeona wanafuatia tu.
Kwa upande wao, wawakilishi wa vilabu mbalimbali kutoka katika majimbo tofauti wameelezea namna walivyojipanga katika kushiriki mashindano hayo, pamoja na kuwaomba wananchi wote kujitokeza kwa wingi katika mashindano hayo yatakayofanyika ndani ya mkoa wa Kaskazini.
Kwa upande wetu kwanza tumefurahi sana kupata fursa hii ya kushiriki ndani ya mashindano haya ya ZSSF. Tumejipanga kuchukua ushindi ndani ya jimbo la Chaani kama tulivyochukua Malimbeka Cup ya majimbo, jimbo la Chaani tumechukua mshindi, na mara hii tunategemea kwa uwezo wa Mungu tutachukua ushindi.
Wananchi nishawaambia kwa wingi wafike, na tushata kutoa matangazo kwenye simu tulipewa juzi tutoe, na tutatoa matangazo ya mdomo, na kwa uwezo wa Allah hakuna ligi siku hizo za wilaya Kaskazini kutajaa.
Na sisi kama wana Kaskazini ni bahati iliyoje kupitia kwetu, tupo tayari na tutaonesha mchuano wa nguvu. Ila napenda kusema kitu kimoja, kwa jimbo la Mahonda ni baba lao na anayekuja ajipange. Shukrani.
Ikumbukwe kuwa ZSSF itaendelea na mashindano haya kila mkoa ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba, na wameanza na mkoa wa Kaskazini Unguja kutokana na idadi kubwa ya wanachama wa ZSSF ndani ya mkoa huo. Ipo haja kwa mikoa mingine yote iliyobaki ya Unguja na Pemba wananchi wake kujitokeza kwa wingi ili kujiunga na ZSSF. Hii itatoa fursa mbalimbali zinazotolewa na ZSSF kwa mapema zaidi ndani ya mkoa wao. Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.